Sheketelebo. Upande huu, upande huu, upande huu, malabo, upande huu. Niko sawa?
Uko sawa.
Niko sawa? Ngoja kwanza. Sasa Mungu alichoniambia ni kwamba wamevuruga mayai yako.
Amina.
Eh?
Ni kweli.
Sasa Mungu akaniambia kwamba 1 2 ulitakiwa na watoto wawili tu.
Sina hata mmoja, nilizaa kafa.
Sasa ulitakiwa na watoto wawili tu. Kwa sababu gani? Niliona ukiwa na mayai mawili peke yake.
Amina.
Na kilichotokea ni kitu gani? Niliona kabla ya mtoto kufa, kuna mimba iliharibika ikiwa na miezi miwili.
Ndio.
Aha. Mungu akaniambia kwamba ulitakiwa uzae mtoto mmoja wa kiume na mmoja wa kike.
Amina.
Sasa kilichotokea nikaona kwamba wachawi kutoka nyumbani kwenu wakasema lazima wakutoe wewe kizazi. Kilichotokea ni kitu gani? Nikaona naona ukiwa unapata maumivu makubwa sana ya kizazi.
Ndio mtumishi.
Nikakuona ukiwa kwa daktari. Huyu daktari alikuwa ni mwanaume anaanza na jina la F. Nikaona muona kwamba my God.
Prophesy. Prophesy.
Kwanza bilie huyu hapa. Kwanza bilie. Kwa ninaona ukiwa na asilimia 50-50. 50 waweza kupata mtoto, 50 huwezi kupata tena mtoto.
Ndio baba.
Sasa Mungu ameniambia nirejeshe kizazi chako.
Amina baba.
Mungu ameniambia nirejeshe kizazi chako.
Amina baba.
Nilikuwa ninaona hao watu wakiwa wanafunga hiyo ovary. Mungu ananiambia hivi, leo hii na sio kesho. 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 Mahali ambapo familia yenu iliandikiwa kwamba haitafanikiwa, wao watafanikiwa.
Amen.
Naona hao waliandikiwa kwamba wasiolewe, wakiolewa wasikae kwenye ndoa.
Ni kweli.
Sasa nilichokuwa nakiona nilikuwa ninaona wanawake nyumbani kwenu wanazaa tu, wanazaa tu, waume zao wanakuwa hawataki. Wanaume akimzalisha tu hamtaki tena.
Kweli baba.
Okay, Mungu ananiambia nirejeshe. Nilikuwa naona sister yako mkubwa, wewe ndio wapi sister?
Ni wa pili, wa tatu.
Ah, big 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 one. Oh, ndio wenyewe, yaani ndio wenyewe mmeshambuliwa hivyo. Mungu wangu wewe. Weka mkono wako kwenye nini hapo? Kwa jina la Yesu. Narekebisha system zote za uzazi. Moja. Narekebisha system zote za uzazi. Mbili. Narekebisha zote kwa jina la Yesu. Hautakuwa na maumivu kuanzia sasa. Hautakuwa na maumivu kuanzia sasa. Hautakuwa na maumivu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Sikiliza vizuri. Mungu amekuponya kuanzia leo.
Amina baba.
Utakuwa mama wa watoto wengi.